Kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa siku chache zijazo, klabu ya wananchi Young Africans imemtambulisha beki wa kulia wa zamani wa Alliance, KMC, Simba Sports Club na Singida Black Stars Israel Patrick Mwenda. Mwenda ni beki mzoefu ambaye ameshacheza kwa muda kadhaa kwenye ligi kuu na michuano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na klabu ya Simba Sports Club. Msimu uliopita Mwenda alikuwa na kikosi cha Simba, baadaye akaondoka na kujiunga na kikosi cha Singida Black Stars ambapo msimu huu hajacheza michezo mingi kutokana na sababu mbalimbali. Israel Mwenda anakuwa mchezaji wa kwanza kutambulishwa Jangwani kuelekea dirisha dogo la usajili na atakwenda kusaidiana na beki yao Kouassi Attohoula. Young Africans inaendelea kuimarisha kikosi chake kuelekea michuano mbalimbali inayokabili klabu hiyo. Leo Disemba 11, 2024, ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC inatarajiwa kuendelea leo hii kwa mchezo miwili kupigwa. Mchezo wa kwanza utakutanisha maafande wa JKT Tanzania dhidi ya Pamba Jiji majira saa 10 jioni uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Dar es Salaam. JKT Tanzania wapo nafasi ya 8 wakiwa na alama 16 baada ya kucheza mchezo 11, wakishinda mchezo minne, wakitoa sare mchezo minne na kupoteza michezo mitatu. Pamba wao wakiwa nafasi ya 13 wakiwa na alama 11 wakiwa wameshinda michezo miwili tu, wakitoa sare michezo mitano na kupoteza michezo sita. Mchezo wa mwisho wa JKT walishinda bao 1-0 dhidi ya Fountain Gate, huku Pamba wao mchezo wa mwisho walishinda bao 1-0 dhidi ya Ken Gold. Mchezo mwingine utakutanisha Kagera Sugar dhidi ya Namungo Football Club majira saa 1 jioni uwanja wa Kaitaba Bukoba mkoani Kagera. Kagera Sugar wanashika nafasi ya 14 wakiwa na alama 10 baada ya kucheza mchezo 13 wakiwa wameshinda michezo miwili tu, wakitoa sare minne na kupoteza michezo saba. Namungo wao wapo nafasi ya 15 wakiwa na alama 9 baada ya kucheza michezo 12 wakiwa wameshinda michezo mitatu na kupoteza michezo 9 na wakiwa hawajapata sare hata mchezo mmoja. Leo katika jiji la Riyadh, Saudi Arabia, shirikisho la soka duniani FIFA linatarajiwa kutangaza mwenyeji wa kombe la dunia la mwaka 2034. Ikumbuke kuwa Marekani, Kanada na Mexico wao wataandaa fainali za kombe la dunia za mwaka 2026, huku Hispania, Morocco na Ureno wao wanatarajiwa kuandaa fainali za kombe la dunia za mwaka 2030. Saudi Arabia ndiyo inatajwa kuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuwa mwenyeji wa fainali hizo za kombe la dunia ambazo zinatarajiwa kupigwa 2034. Kule barani Ulaya jana, UEFA Champions League iliendelea kwa michezo mbalimbali kupigwa na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Aston Villa wao waliichapa RB Leipzig mabao 3-2, huku Real Madrid wao walipata ushindi wa mabao 3-2 pia dhidi ya Atalanta, lakini PSG wao walichapa Salzburg bao 3-0. Bayern Munich wao walichapa Shakhtar Donetsk bao 5-1, lakini pia Liverpool walichapa Girona bao 1-0, lakini pia Leverkusen Bayern walichapa Inter Milan bao 1-0. Pia ligi hiyo inatarajiwa kuendelea leo hii kwa michezo mbalimbali kupigwa. Arsenal wao watawakaribisha Monaco ya Ufaransa, Borussia Dortmund wao watawakaribisha Barcelona, lakini pia Juventus wao watawakaribisha Man City ya Pep Guardiola ambao hawana mwendelezo mzuri mpaka hivi sasa. Hii ni Itigi TV na mimi ni Ramadhan Hassan.